Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, la tatruk qira'at hadhihi al-aya. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, usiache kusoma aya hii ambayo nitakwenda kukuelekeza. Wa hadhaini ismaini al-azimataini, na majina haya mawili matukufu ya Allah jalla jalalu. Saufa yaatika alfarju, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa faraja. Wayustajabu duaika, wayustajabu laka duaika, na utajibiwa dua yako biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Indaka musiba, una matatizo yamekupata. Hammun ghammun mushkila, una matatizo, una majanga ambayo yamekupata, una mushkili ambao umekupata, una huzuni, una jambo lolote, ayu shay'in, una jambo lolote lile ambalo kwako wewe limekuwa ni gumu, jambo lako limekuwa linakutatiza, una mushkili, una matatizo makubwa. Basi al-aya min surati Namli, tumia aya hii ambayo ipo katika suratu Namli aya nambari 62. Aya hii inasema hivi: baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, amma yujibu almudtarra idha da'ah wa yakshifa as-su' wa yaj'alukum khulafaa al-ardi a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Aya hii utaisoma 70 marra. Aya hii utaisoma 70 marra, mara 70. Kisha utaleta yale majina mawili ambayo nimekwambia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Majina yenyewe ni haya hapa: ya Allahu ya Fattah, ya Allahu ya Fattah. Haya pia majina utasoma mara 70, yote kwa pamoja mara 70. Lakini hapa ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kabla hujafanya jambo hili, yapendeza ukamswalia kwanza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mswalie Mtume, mswalie Mtume mara 100, nafanya istighfar mara 100, itapendeza zaidi, kwa sababu dua yoyote ile au jambo lolote lile basi ambatanisha na swala ya Mtume, lakini pia na istighfar, jambo lako litakuwa jepesi kwa Allah tabaraka wa taala. Baada ya ukishamswalia Mtume na ukishafanya istighfar, haya soma sasa aya yako hii Suratun Namli, amma yujibu almutarra, ni nani basi ambaye si mwingine bali ni Allah tabaraka wa taala, ambaye anamuokoa yule aliyesongwa na matatizo, aliyekuwa katika mushkeli mkubwa, aliyekosa cha kufanya, aliyekosa njia, isipokuwa ni Allah peke yake. Aya hii utaisoma mara 70 na majina haya Mwenyezi Mungu ya Allahu ya Fatah utayasoma pia mara 70. Thumma tad'u Allah hajatak, kisha pale sasa ukimaliza utamuomba Mwenyezi Mungu haja yako. Kama ulikuwa unasumbuliwa na tatizo lako pale, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi. Kama ulikuwa na mushkili wowote umekwama, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hii ni mujarrab, haitapita wiki moja isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukidhia haja zako biidhnillahi tabaraka wa taala. Tuichukue hiyo na tuifanyie kazi, tusisahau kushare na wengine wapate fawaida hizi biidhnillah tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.